My everywhere people, thank you for tuning in. This is Director J, your director. Na huwa tunasema ni shukran kabla na pia tukimalizia. Wow, imekuwa while since tuingie kwa ofisi with such gentlemen wenye niko nao leo, lakini kwa sababu ni neema ya Mwenyezi Mungu na furaha ya Mwenyezi Mungu kukuwa na amani na kukuwa na upendo ndani yetu, nitakuwa na furaha kuwakaribisha hawa mabwana ambao tuliweza kujuana na wao hivi makaribuni na hope that tutaendelea kujuana na wao zaidi na zaidi. Wa kwanza nikianza na mzee mwenyewe Baba Mwangi, karibu sana bwana.
Yes. Asante sana.
Hii ndio ofisi.
Asante sana.
Yes.
Yeah.
Na sijui kama inafaa kuwa hivyo nipitishe salamu, lakini mzee, pole kwa kupitisha salamu. Mimi naitwa Director J na nimefurahi sana kukujua, ila hatujaongea mengi. Nimesema wacha niwashe kamera ili tuweze kuzungumza zaidi. Baba Mwas, nitakukaribisha uniambie more about hii story vizuri, ni nini kimefanya unitembelee leo pamoja na mzee, maana wewe ndio umeniletea mzee.
Yes.
Uniambie mazuri ni yapi. Karibu sana.
Asante sana Director J.
Yes.
Nashukuru pia kwa kualika kwa ofisi yako.
Yes.
Mi sina mapya, ile ni uchungu zaidi. Kutoka ile siku tuliachana na wewe. Ilibidi nimempigia mzee yule my father in law,
Okay. Wow.
ndio baba ya bibi yangu. Ilibidi nimpigie sababu pale nyumbani hakukaliki. Ikabidi kama saa hii nimetoka kwa hoteli. Ilibidi nimehama pale nyumbani nikaenda kukaa kwa hoteli sababu pale nyumbani ni stress, yani hakuna amani kidogo. Saa nikaona ni vizuri nimuite dad ili pia naye akuje ajue chenye kinaendelea hapa na pia ajue ni kwa nini mama alitoka pale nyumbani, na pia ningependa pia nimuulize dad swali moja ama mbili 'cause hata mimi nimechanganyikiwa.
Kweli eh?
Yeah.
Haya, wacha nimkaribishe muongee tu, haina neno.
Haya.
Mzee, karibu sana.
Yeah. Thank you.
Yes, ongea na kijana yako.
Sasa kijana wangu, nimesikia shida iliyoko na ningehitaji kuongea na bibi yangu nijue shida inatokea wapi kutoka kwa bibi yako.
Yeah. Yeah. Yeah, dad. Lakini kabla mama afike, niko na kitu imekuwa ikinisumbua sana na sijui kama pia wewe unajua, sababu mama tangu akuje hapa kuna mambo yamekuwa ikienda siyaelewi kabisa. Na pia dadi, kwa heshima ningekuuliza tu uniambie pia kama unajua tu uniambie, 'cause kuna kitu mama alinitajia. Kuna simu nilichukua ya my wife na nikapata conversation, kuna Martin, watu wengi yani pale kwa simu yake, na nikaona mama akimwambia, "I will reveal the secret about Mwangi." Hiyo story ya Mwangi unaijua ni mtoto wangu ama ni secret gani dadi iko hapo?
Hiyo mambo sijajua na sijauliza mambo kama hayo. Mi najua ni wako Mwangi, lakini kama kuna shida yoyote iliyotokea, juu mi ni mtu wa kutoka asubuhi naenda mbali. Tena bibi yangu alitoka kwangu akakuja kwako, sijuagi ile kazi anafanya kwako, na ningetaka kujua.
Dad, mimi nikikwambia hata mimi by then nimechoka. She is my mom and I respect her, but nimechoka. Sababu one thing, nilikuwa na msichana wa kazi, my wife akafukuza yule msichana and that's when my mom alikuja. Na nĩũkũmenya mũthee ngĩkwĩra kuma hĩndĩ ĩrĩa mami okire ngoretwo ndĩna thĩna tondũ ũndũ wa mbere naigua haha hena ũndũ hena secret iko between watu wawili na vile my wife anatoka ndio anatokanga mpaka usiku anarudi saa 8 ya usiku na nikiuliza naulizwa shida iko wapi. As a man sifai kuuliza hiyo swali, dad?
Unafaa kuuliza.
Sasa dad, mimi nimekuita tuongee hii mambo 'cause with all due respect mimi sitaki mam kwangu.
Fanya kupigia mama yako simu akuje aniambie ni kitu gani baya, ni kitu gani kilifanya akuje kwako kakae. Ningetaka kujua.
Nami pia nitaongea kidogo. Ukiendelea, ulikuwa unapiga simu ama?
Yeah, nilikuwa nataka kumpigia mama nijue penye wamefika.
Ndio akuje.
Ni sawa, haina shida.
Yeah.
Hivi nikiongea mzee, Niulize swali. Ni nini kilifanya mke wako ama kulikuwa na mahusiano gani ama kulikuwa na shida gani iliyofanya labda uruhusu mke wako aende akakae na msichana wake mahali ameolewa?
Mimi sikumruhusu, alifanya tu kutoka kwa boma na kuenda kwa mtoto wake bila mimi kujua. Nilirudi baadaye kujua alienda kwa mtoto wake.
Okay.
Eh.
Kulingana na jinsi nimekuona, mimi ndo mara yangu ya kwanza kukuona, eh? Na vile nilimuona mama ya msichana huyo mke wako sasa, nilimuona kidogo anakaa ni mdogo kidogo kwako, eh, na nikajaribu kuulizia baba Mwangi pale ajaribu kunielezea kidogo, akaniambia kuna mambo ya familia kidogo, ila aliniambia sijui ni mke wako wa pili. Unaweza tuelezea maybe ni nini kili?
Huyo ni bibi yangu ya pili. Wa kwanza tulikosana na akaenda.
Okay. Okay.
Eh, halafu nikaona siwezi kaa bila mwana bibi, nikaoa mwingine.
Okay. Okay. Oh. So kuna watoto na yule mwingine bado?
Nina watoto hata wale huyo mwingine anao.
Okay.
Eh.
Okay. Na baada ya kwenda hujawahi taka kukuja kumuuliza ni kwa nini ama kumpigia simu arudi ama kumekuwa?
Mimi nikushamuuliza siku moja, akaniambia yeye anasikia raha akiwa kwa mtoto wake.
Yeah.
Nikamwambia ni sawa, lakini ujue unaharibu kwangu, halafu uende ukaharibu kwa wenyewe, kwa wenyewe.
Kwa wenyewe. Okay.
Eh,
Wah. Okay, unampigia?
Yeah, napiga mama.
Okay. Ni sawa sawa.
Hello.
Hello ma'am.
Ye, mambo?
Mmefika wapi?
Ndio tunakuja.
Okay, sawa. Ninyi tunangoja.
Sawa, tuko kwa njia.
Okay. Baba Mwasi, labda kama kuna kitu kingine ulikuwa unataka kusema ama ulikuwa unataka kuuliza mzee, unaweza muuliza. Yes, unaweza ongea na yetu.
Saa dada. Mimi nataka unisaidie. Unitole cause kama sivyo, kama mama haendi, mimi siwataki. Nimekuwa nikilala nje kwa hoteli. Sijui Mwangi vile anaendelea. Alafu tena dada, mama alifanya nini nyumbani akakuja town? Cause mara mbili nimepeana fare arudi nyumbani. But nikikuja after few days kuuliza naanza kupelekwa hivi hivi. What happened, dad?
sikujua alitoka kwa nyumba kwa nini, kwa boma.
Alitoka tu hamko mmekorogana.
Hatukukuwa tumeongea na yeye na sijamuuliza swali yoyote. Kumpigia simu akaniambia yeye anasikia raha akiwa huku kwake.
Sasa la ni kuniharibia boma yangu.
Ndio kuharibia ni kweli, lakini si umempigia simu, ngoja akuje aniambie kitu gani anaenda kufanya huku kwako, juu hafai kuwa huku.
Hiyo ndio furaha yako dada. Maisha amenifanyia maisha yangu kuwa ngumu. Yaani stress kila siku, hata nikuwa kazini mpaka bosi alikuwa ananiuliza ni nini shida iko wapi.
Ninajua huwezi kuwa na raha hata kidogo. Isitoshe nyumba ya lea na town ni single, analala wapi huko kwako?
Okay, Mungu amenibariki. Niko na nyumba, kuna mahali mama anaweza kakaa. Si ati namfukuza, kutembea anaweza kaja kutembea. Lakini dad, 1 year and some month above, almost 2 years.
Huyo sasa hata vita sasa nataipata, atapata sasa, kwa
Tabidi dad sababu.
Okay.
sababu hafai.
And that's why niliona dad tukuja tuongelee. He has been my counselor. Tumekuwa tukiongea naye.
Sasa atakuja akiingia hapa aniambie kama ninaenda na yeye mtoto wake afaki kwako ama atafaki wawili huko kwako, ama uachie hiyo boma waondokee.
Dad, siwezi acha nyumba yangu, siwezi hama kwangu.
Kuna tetanishi kwamba kuna siri fiche pale kati ya
Yeah, kuhusu Mwangi.
Kwa hiyo mtoto wako.
kuhusu. Yes. Kwa upande wako mzee, mara ya kwanza maybe nilisikia umesema haujui. Haujui, wewe kitu unajua ni mtoto wa nani?
Wamwase, lakini according to wewe unaweza kuwa labda unajua kitu chochote kinahusiana na Mwangi na ama anything.
Hapana, kuna kitu ninajua kuhusikana na Mwangi.
So ye baba Mwangi, ama ndugu yangu, kuna swali lolote unasikia kuuliza pale?
Kama dada hajui kuhusu mtoto, anasema mtoto wangu na mama na my wife kuna secret wako nayo. Itabidi nijue vile nitafanya DNA. Nijue mtoto ni wa nani.
Kweli.
Juu siwezi nikakuwa na mtoto na dharauliwa na lea mtoto na sio wangu na wako kwangu. Hiyo siwezi nikakubali. Shikani Mungu anapiga.
Ah, I'm sorry sana.
Yeah. Hello ma'am.
Nimefika kwa stage.
Uh-huh.
Nipe directions. Ni wapi?
Sasa nimpe. Ah, umefika kwa stage?
Eh.
Okay. Fanya hivi, wacha ni nini? Wacha nitumane mtu akuja kukuchukua hapo.
Namwambia akuje haraka asimcheleweshe.
Okay, ni sawa.
Eh.
Haya. We, mzee, pole sana kwa kukusumbua kutoka all the way mpaka kutoka nyumbani mpaka huku, lakini ni haya yaliyomo sasa.
Ni hali yaliyomo.
Eh, okay. Ah, tutapambana tuone vile tutaweza kukusaidia ama kusaidiana ili tuweze kusaidia ndugu yetu hapa, maana hiyo ndio jukumu letu. Tunapambana tu, hatujuangi mambo mengi hatufanyi, tunapambana tu.
Ni sawa, tutatatua shida yote itatokea iliyoko.
Okay. Okay. Baba Mwangi, kuna kitu kingine unasikia kusema labda tukingoja mama?
Sasa hiyo ingine mama anaweza wakuja wajadiliane na mzee.
Yeah, pamoja na mama.
At least mi nipate solution vile nitaweza kuishi na familia yangu.
Eh, yes. Pamoja na mama ya Mwangi.
Yeah.
Ni sawa sawa. Ah, thank you my people, very important. Thank you very important for being with us. That small time tumekuwa na discussion kidogo ya baba Mwangi, baba ya mama Mwangi, na pia tunamngojea baba Mwangi, mama Mwangi pamoja na mama ya mama Mwangi ili wakuje tuweze kuona ni nini kitakachofanyika ili tuongeongee. Yes. Nikiweza malizia, ningependa Baba Mwangi useme kitu chochote cha mwisho labda uko nacho unasikia kusema.
Mimi sahii Director J hata sijui niseme nini sababu nimekuwa
Yes. Since tutoke pale umekuwa aje?
mi tangu nitoke ile siku tulitoka na wewe vile tu nilienda.
Yes.
Hata hizi nguo ukiwa nimevaa nilienda nikanunua kwa hoteli. Ile nikanunua nje.
Oh, pole.
Zenye tu nilitoka nazo nilienda hivyo, sikurudi mahali pale cause pale hapakaliki.
Yes. Okay.
Ni stress, matusi. Sasa kama walikuwa wananikuza na kunipiga huko hapo. Si ati naogopa kuwa, si ati naogopa cause nyumba ni yangu.
Yes.
Lakini kwa ile heshima ya mzazi, hiyo ndio ilifanya tu nimpe heshima, watulie pengine.
Yes. Mm.
Wacha tusikie wakija pengine wamebadilisha mind. Pengine mom amefikiria otherwise, pengine my wife atakuja kuelezea mbona anatokanga usiku anaenda wapi usiku.
Na niulize mzee, umesikia vile amesema kwamba alitoka kwake mpaka akaenda kukaa kwa hoteli. According to wewe, unaona kama hiyo ni kitu mzuri?
Hakuna kitu kama hiyo mzuri kwa kikwetu.
Eh, ehe.
Mama mke hafai kwenda kukaa kwa mtoto wake.
Na si alikuja kutoka kitambo mzee, mbona huko unauliza maswali ama ukaleta shida?
Alikuja na sasa, juu sijasikia kuna shida yoyote imetokea juu ya kwenda huku kwa mtoto wake.
Eh.
Dad, nakumbuka kuna siku nilipiganga simu nyumbani na nikakuambia that what my mama anafanya hapa nyumbani, na wewe mwenyewe uliniambia dad ati niko na furaha wakati yako na huko. Dad,
Juu yeye hata mimi kwangu ananisumbua. Eh?
Sorry.
Sasa mimi akiwa hakuna, mimi nina raha. Lakini juu sijasikia kuna shida kwako, mimi sifuatilii.
lakini sasa dad, unaona dad, hata wewe basi uko na makosa sababu alitoa shida kwako, nikakwambia ameleta shida kwangu na hata hukufuatilia.
Hukufuatilia?
Mimi kufuatilia kwangu.
Sasa shida imekuwa kwangu, hakukaliki, ndio mimi sijui nahisi aje. Kazi naenda almost kufutwa.
Sasa leo leo acha tuongee nao tusikie vile wataongea.
Okay.
Itabidi watoke wote saa mimi nikaa hivyo.
Tutaamua saa hii.
Okay. Itabaki kwa hivyo basi, my people, let's wait for that mom. Akifika tutafanya venye kutaenda. Thank you very much for your time and everything. One Kenya, one love.